Na amesoma sana na alifanya fanya kazi kwenye mashirika haya, anaongeza lugha na nini. Sasa baadaye inaonekana kama walimchezea kitu kama hicho. Ya, sasa huyu mzee ndo akawa alikuwa pale, mama amemwajiri kama mlinzi. Yes, unaona. Basi nakumbuka kuna siku moja huyu dada, huyu mfanyakazi, huyu dada wa kazi, labda niseme alikuwa anaitwa Ashura. Yes, alikuwa anaitwa Ashura. Na alimwambia dada siku moja kabla ya wazazi wake hawajaja, alimpa taarifa dada, akamwambia hivi kwamba siku wazazi wake watakapokuja sasa, yeye alikuwa anasema ni ndugu zake, lakini baadaye tulielewa ni wazazi wake kwa sababu alisema wao. Akasema kwamba siku hiyo huyu mlinzi wetu sasa, huyu mzee Mniko hapaswi alewe, yani hapaswi anywe pombe, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akija pale nyumbani amelewa pombe. Ya, alikuwa analewa pombe, lakini alikuwa ni yuko vizuri tu, huwezi kumuona anayumba, lakini mtu ambaye alikuwa analewa pombe. Basi akawa amemwambia. Sasa sister nakumbuka alienda akamueleza yule mzee Mniko kabla hata wazazi wake hawajaje. Akamwambia, akampa yale maelekezo aliyopewa na huyu mfanyakazi wetu dada Ashura. Akamueleza pale vizuri. Lakini huyu mzee kidogo alikuwa ni mtata. Akamwambia sister, huyu mtu anataka kunipangia masharti, asiniletee masharti hapa. Hayo masharti ayapeleke huko kwao, sio hapa. Yaani anataka nipangie maisha yangu mimi namna ya kufanya. Mbona miaka yote nakuja hapa na kunywa pombe na mama yenu hajawahi kuniambia? Yaani yeye ananiambia akiwa kama nani? Kwa hivyo yule mzee kidogo hakuelewa. Basi siku zikasogea, ndo kama hivyo ninavyokuambia, tulikuwa tumeenda kufanya hayo hizo shopping za hivyo hayo mavazi na nini. Sasa siku ambayo
Ndugu zake wamekuja sasa.
ndugu zake sasa wamekuja, hatukujua sisi kilichompata yule mzee kule, kwa sababu yule mzee alikuwa ni mbishi na siku hiyo alikuja amekunywa pombe. Basi tukaendelea siku hiyo, tulikuwa tumesikia sasa hiyo sauti ikawa imetuita kule ndani. Tulipoingia sasa kufungua kile chumba, tulikuta yule dada amelala akiwa amekauka, yani amekauka hata hajitikisi, akiwa yani amekauka kau kama samaki mkavu.
Dada yupi sasa?
Huyu dada Ashura, mdada wa kazi, hatukuelewa, lakini sauti tunaisikia. Mimi ndugu mtangazaji, labda nikwambie, hiyo ndo mara yangu ya kwanza kusikia sauti ya mtu anaongea halafu simuoni. Ndio ilikuwa siku hiyo.
Na huyu dada wa kazi sasa alikuwa akilala na dadako?
Alikuwa analala na dada yangu, lakini dada yangu huyu ambaye mimi nilikuwa namfuata hakuwepo mle chumbani, alikuwa na dada huku, dada mkubwa kwenye chumba chake. Kwa hiyo dada yeye alikuwa kule chumbani peke yake, kwa sababu kwa muda huo kila mtu alikuwa anafanya issue zake, alikuwa muda wa kulala, naona wale bado walikuwa wajienda kulala.
Peke yake.
Na mimi mpaka muda huo nilikuwa sebleni naangalia TV, lakini nilipitiwa na usingizi. Kwa hiyo nilikuja kushtushwa na huo mshindo uliopiga juu ya bati, sikuelewa ni nini. Kwa hiyo nilikuwa nimeshtuka. Kwa hiyo tulivyokaa kidogo ndio tumesikia sasa sauti ile inatuita kule chumbani. Basi tukasogea kule chumbani, tukaenda kama ninavyokuambia, nikamkuta yule dada, tulimkuta akiwa amelala hajitikisi hata kutikisika, kakauka kabisa kama samaki.
Kakauka kabisa.
Tukaanza kusikia samaki mkavu, yani hatikisiki wala hapu, yani amekauka kau kabisa, akiwa amelala pale kitandani amenyosha viungo vyake.
Ile samaki mkavu.
Basi nikasikia sauti ya kike. Sauti ya kike ikamwita dada yetu mkubwa, ikamwambia sogea, sogea mpaka katikati ya chumba. Kile chumba asimame pale katikati kabisa. Sasa kile chumba kilikuwa ni chumba ambacho kina vitanda hivi vya dabodeka. Ya, kuna kitanda kilikuwa cha dabodeka kwa upande huu wa kushoto na kingine cha dabodeka upande huu wa kulia.
Yaani double decker kwa maana vitanda ambavyo
Vitanda dabodeka naposema wale waliosomea shule za boarding wanaelewa. Ya, vile vitanda, vitanda vya kupandana vile kama ghorofa.
vitanda vile vya kupandana hivi. Yaani 2 in 1, mbili kwa moja.
Ya, 2 kwa 1 kama ghorofa vile.
Mwingine juu, mwingine analala chini.
Ya, mwingine juu mwingine chini. Sasa wakamwambia dada kwamba ile sauti ikamwambia dada, simama mpaka yani usimame katikati ya chumba. Ya. Kwa hiyo dada akasimama pale katikati ya chumba. Ile sauti ikaanza kusema kwamba kwanza tunawashukuru kwa kutii masharti. Inaonekana nyinyi ni wanyenyekevu, nyinyi ni watiifu, mmetii haya masharti na tunawapenda sana. Ila sikuja peke yangu, nimekuja na baba yake na Ashura, yaani mume wangu. Kwa hiyo sauti ikasema. Baadaye sasa ikaanza kusema sauti ya kiume.
Lakini hao wanaongea hamuwaoni.
Hawa wanaongea, ndugu mtangazaji, hawaonekani, na ndio maana nakwambia ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kusikia sauti naongea lakini mtu simuoni. Basi
Sauti ya kiume sasa.
Sauti ya kiume sasa ikaanza kuongea. Ikaanza pale kumwambia dada yale yale maneno aliyokuwa amemwambia yule hiyo sauti ya kike kwamba sisi tumekuja kumtembeleeni binti yetu, na binti yetu aliwaelezeni kila kitu kilichohitajika, na hatimaye tumekuja na kweli tumekuta mmetii. Sasa kwa sababu wewe ndio mkubwa, wanamwambia sasa dadangu wewe mkubwa, kwa sababu wewe ndio mkubwa, hakikisha yale yote aliyowaambia binti yetu mnayatekeleza. Nyumba zenu, vyumba vyenu viwe visafi wakati wote. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakamwambia dada, wewe ndiye mkubwa, hakikisha unawasimamia wadogo zako wasivunje utaratibu tulioelekeza au mlioambiwa hapo awali. Jambo la tatu alilomwambia, ikifika Ijumaa ya wiki hii usifanye jambo ambalo aga unalifanya, vinginevyo tutakupoteza. Wakamwambia dada, hakuliweka wazi.
Hilo jambo lenyewe hakuliweka wazi.
Sasa mimi nikaanza kujiuliza, huyu mtu, hii sauti namwambia, nikawa na ukakasi kidogo, ni jambo gani hilo ambalo dada yeye ameambiwa asilifanye Ijumaa, na endapo akilifanya litamtia matatani, atapotezwa, kwa maana kwamba atauawa.
Yaani atapotezwa.
Nikakosa majibu. Basi nilikaa nikatulia. Baadaye walivyokuwa wameongea, au kuchukua muda mrefu sana, baadaye walivyoongea wakawa wamemaliza kumwelezea sister yale mambo ambayo yalipaswa ayafanye, wakaondoka, hatukusikia tena zile sauti. Na labda tu nikwambie ndugu mtangazaji, haikuwa hali ya kawaida. Ya, kwa sababu ndo mara ya kwanza na sisi kushuhudia hiyo hali, ilikuwa ni hali ya kutisha kiukweli kwa akili, kwa sababu unapoongea hivi kwa akili ya kawaida mtu anaweza akafikiria ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini ilikuwa ni jambo ambalo si la kawaida. Kusikia sauti mtu anaongea na haumuoni, na sauti yenyewe ni ya vitisho, halikuwa jambo la kawaida hata kidogo. Basi walivyomaliza wakawa wameondoka. Sasa wakati wameondoka, yule dada aliamka. Yes, yule dada aliamka, huyo dada yetu Ashura ambaye alikuwa ni mfanyakazi wetu akaamka. Na tukamuuliza, dada Ashura, ni nini kilikuwa kimekupata? Dada Ashura akasema, ni nyinyi ndo mmeniokoa, lakini singekuwa hivyo nilikuwa nakufa. Na kilichosababisha mimi nisiuawe ni nyinyi tu, lakini sababu ya mimi kukaushwa ni huyu mzee mkorofi niliyemwambia toka mwanzo asinywe pombe, huyo mlinzi ndo sababu ya mimi mpaka hapa nilipokaushwa.
Huyo mlinzi.
Huyo mlinzi ni mpuuzi kweli, lakini singekuwa vinginevyo nyinyi nimeamua kurudishwa tena ni kwa sababu ya nyinyi mlitii, ya kuwa watiifu, lakini singekuwa hivyo. Pamoja na hilo swala la mlinzi kunywa pombe, mimi nilikuwa sipo tena na nyinyi, mimi nilikuwa napotezwa.
Kumbe mdada wa kazi hakuwa binadamu wa kawaida.
Hakuwa binadamu wa kawaida. Na huko mbele tutakuja kuona namna ambavyo alipelekea mpaka baba yangu kufa, kwa sababu kuna mambo fulani aliyafanya ya kutisha.